Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye amekuja kufungua kituo kikuu cha mabasi cha Dar es Salaam. Na Mheshimiwa Rais anakuja sasa katika jiwe lile ambalo baadaye tutalisoma limeandikwaje. Anaita viongozi ili waje kushirikiana naye katika ufunguzi wa kituo hichi kikuu cha mabasi cha Dar es Salaam. Nawaita viongozi, katibu mkuu wa TAMISEMI, 1 2 3, makofi na vigelegele tuliopo. Na Mheshimiwa Rais ameshazindua, ameshafungua na wanasalimiana sasa na viongozi, na eneo hili sasa ama hili bango naweza ukalisoma kwamba kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli kimefunguliwa leo tarehe hii ya leo na Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Mheshimiwa Rais anakwenda katika eneo la kukata utepe, yuko pale na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole, anakuja pale katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. 1 2 3, makofi na vigelegele. Mheshimiwa Rais ameshakata utepe, ameshakata utepe na sasa anakagua hapa, na shaka anapewa maelezo na Mheshimiwa Waziri.
Floor ya pili ni ofisi ya migration ya uhamiaji, lakini sehemu zote zimeshapangishwa hivi sasa, lakini bado hazijawekwa ndani zake. Kwa hiyo tuko katika floor ya pili na jengo hili sasa leo umetufungulia, kuanzia kesho huduma zote zinaendelea kutolewa. Ndio. Lakini kuna ukiachia jengo hili kuna jengo lingine la kule la abiria sasa. Hili ni jengo la utawala. Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo tunaenda wapi? Kwenye mkutano ni wapi?
Kwa sababu juu floor ya pili ni mbele mbali sana.
Nasema kwenye mkutano ni wapi?
Ni hapa juu. Tunapita.
Haya, naomba wote tusimame sasa kwa heshima na taadhima, na wenzetu wa basi mtatuongoza kwa fatiha ya mapokezi. Wote Dar es Salaam, makofi mengi na vigelegele. Na anasalimiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, Mwenyekiti Kamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mawaziri wapo, makatibu wakuu.
Makofi mengi na vigelegele. Dar es Salaam oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Asante sana viongozi na wananchi wote kwa ujumla. Sasa tunaweza tukakaa. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Comrade Dr. Bashiru Ali, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, waheshimiwa mawaziri wote mliopo, Mhandisi Joseph Nyamuhanga, Katibu Mkuu wa TAMISEMI, makatibu wakuu wote mliopo na manaibu makatibu wakuu, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge, waheshimiwa wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa taasisi, viongozi wa dini, wana Dar es Salaam, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Rais, tupo katika kituo kikuu cha mabasi Dar es Salaam ambacho muda mfupi uliopita umetoka kukifungua. Kabla ya kuendelea na itifaki nyingine, kwa heshima na taadhima, naomba tuombe baraka za Mwenyezi Mungu kwa dua pamoja na sala kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Kwa kuanza, nimkaribishe Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum atuongoze kwa dua fupi. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ewe Mola wetu mtukufu, Mungu wa Yaqubu na Abraham, Mungu wana manabii wote wa haki uliowatuma katika ardhi hii, na ndiye Mungu wetu sote ambaye tuliokusanyika hapa. Ya Rabbi, tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa kwa neema zako mbalimbali ambazo umetuneemesha, kwa hakika ni nyingi mno, na sisi kama Watanzania tunaendelea kushuhudia neema hizo. Ya Rabbi, tunamtanguliza kwako Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake wote ambao kwa kunyooka kwao tunaendelea kushuhudia matunda na neema mbalimbali kwa Watanzania. E Mola, tunaomba msamaha wa dhambi zetu zote, tunaomba maghfira yako na tunarejea kwako kwa mapungufu tuliyonayo. Hatuna wa kumkimbilia ila wewe. Tunakuomba ya Rabbi, endelea kuibariki nchi yetu ya Tanzania. Tunakuomba ya Rabbi, endelea kutukinga na kila aina ya maradhi mabaya tunayoyajua na tusiyoyajua, kwa majina na utukufu wako. Ya Rabbi, ibariki Tanzania, wabariki viongozi wote wa nchi hii, wabariki pia viongozi wetu wa dini ambao wanatuongoza katika roho na kweli. Ewe Mola mtukufu, kwa hakika tunakuomba haya kwa baraka za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa baraka za manabii wote uliotuma kwa haki katika ardhi hii, wa birahmatika ya arhamar rahimin. Na watu wote tuseme amin.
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 Naomba sasa nimkaribishe Askofu Paul Bendera kutoka Kanisa la Ufunuo Tanzania atuongoze kwa sala fupi.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena ambao umetukusanya hapa kwa mara nyingine kwa ajili ya kituo kikubwa cha mabasi. Asante kwa ajili ya rais wetu na wasaidizi wake wote. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya maneno yote na matendo na kazi tutakayokwenda kuifanya kupitia kiongozi wetu mkuu wa nchi, ambao ni utaratibu wa tangu miaka misingi ya dunia, ya kwamba kila nchi itakuwa ikiongozwa na wafalme na watawala na wenye mamlaka. Sisi kama watumishi wako uliotuagiza kuitii mamlaka yako, tunaomba Mungu umbariki kiongozi wetu na wasaidizi wake wote. Wabariki watumishi wako Mungu, uwatunze na kuwazidishia maisha, lakini pia uwafunike kwa hekima na busara. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Tunakushukuru kwa kumalizia kipengele hichi cha dua na sala. Nimkaribishe Mchungaji Amani Limo kutoka KKKT atuongoze kwa sala.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Umetuongoza tangu tulipotoka pale Ubungo katika ufunguzi wa daraja lile la juu, na hata Mungu tena umetuleta mahali hapa kwa rehema zako kwa ajili ya ufunguzi huu wa kituo cha mabasi yaendayo mikoani. Mwenyezi Mungu, kazi hii imefanyika kutokana na uongozi mzuri katika nchi yetu. Tunakuja mbele zako Mtakatifu tukikushukuru kwanza kabisa kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, ambaye Mungu umemuinua katika taifa hili kama ambavyo umeendelea kuinua watawala katika miaka mbalimbali na vipindi mbalimbali katika dunia. Mungu wa mbinguni, tunakuomba ukaendelee kumlinda rais wetu, ukaendelee kumlinda pamoja na watendaji wote wanaomsaidia katika kuiongoza nchi yetu, ili Mungu tukaendelee kuziona baraka zako katika nchi yetu ya Tanzania, na ukaendelee kutupa amani yako katika nchi yetu, mfalme wa rehema. Endelea kutuponya hata katika hili janga kubwa la ugonjwa wa korona, jinsi ambavyo rais wetu ametuhamasisha wananchi wote kukutegemea wewe Mungu, tukijua ya kwamba wewe Mungu umesema katika kitabu kile cha Mithali mlango wa 3 kuanzia mstari wa 5 kwamba Mungu tusizitegemee akili zetu wenyewe, bali Mungu tukutegemee wewe. Baba, ndivyo taifa zima tunavyoendelea kukutegemea mfalme. Na hata kwa ajili ya kazi inayofanyika hapa sasa ya ufunguzi wa kituo, tunaendelea kuwaombea wote walioshughulika katika kazi hii ya ujenzi wa kituo, na hata tukimkabidhi kiongozi wetu wa nchi katika mikono yako Mungu, ukaendelee kumlinda, ukampe maisha marefu, ili Tanzania yetu ikaendelee kubarikiwa sasa na hata uzima. Amina. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante, tuwapongeze viongozi wetu wa dini kwa makofi mengi. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam moto! Mheshimiwa Rais, tupo katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ili aweze kufanya utambulisho na salamu fupi za mkoa. Mheshimiwa Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, karibu. Tumpigie makofi mengi sana.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa chama na serikali mlioko hapa, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, habarini ya mchana. Mheshimiwa Rais, nimepewa nafasi hapa kwanza nifanye utambulisho mfupi halafu nitoe salamu za wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza napenda nitoe utambulisho kwa viongozi wote wa kitaifa na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, na ningeomba kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais nifanye hivyo kwa makundi yao. Kwanza nianze kuwatambulisha waheshimiwa mawaziri na manaibu wa mawaziri mlioko hapa, msimame wananchi waweze kuwaona. Napenda vile vile nitoe utambulisho kwa makatibu wakuu na manaibu katibu mkuu walioko hapa, msimame muweze kusalimia. Napenda nitoe utambulisho kwenye mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Dar es Salaam ambacho ndio chama chenye serikali, mama yangu Kate Kamba. Naomba nitoe utambulisho kwa viongozi wa dini wote walioko hapa, msimame muweze kusalimia. Naomba waheshimiwa wakuu wa wilaya mlioko hapa msimame muweze kusalimia. Naomba nitoe utambulisho kwa makatibu tawala wa wilaya mlioko hapa msalimie. Naomba waheshimiwa wabunge mlioko hapa msalimie. Viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali na taasisi zisizo za serikali mlioko hapa msimame. Wazee wetu wa mkoa wa Dar es Salaam tunaomba vile vile msimame muweze kusalimia. Wakandarasi pamoja na washauri waelekezi wa mradi huu mlioko hapa. Wananchi, ndugu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam mlioko hapa vile vile msimame muweze kusalimia. Watendaji mbalimbali wa serikali mlioko hapa, kutoka sekretariati ya mkoa muweze kusalimia. Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, pamoja na wananchi wote. Mheshimiwa Rais, baada ya kutambulisha, sasa naomba kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, wakati natoa salamu za wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, uridhie niongee mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kama ambavyo nimezungumza hapo awali, tunafarijika sana sana kwa ujio wako na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa upendo wako mkubwa ulionao kwetu pamoja na Watanzania kwa ujumla wetu sote. Mheshimiwa Rais, mapenzi hulipwa kwa mapenzi, upendo hulipwa kwa upendo. Hawa unaowaona Mheshimiwa Rais, pamoja na hali ya hewa ambayo haikuwa nzuri sana, wanakuja hapa kwa hiari yao, kwa mapenzi na upendo mkubwa walionao kwako. Mheshimiwa Rais, hii ni taswira ndogo tu ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni taswira ndogo kwa wananchi wa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla wake. Tunakupenda sana na tunasema Mheshimiwa Rais, hatutakuangusha. Lingine ambalo ningependa nizungumzie Mheshimiwa Rais, umetoka kuzindua mradi wa daraja la juu la interchange, lakini vile vile umezindua stendi hii ya mabasi ya kimataifa. Mheshimiwa Rais, stendi hii imejengwa kwa madhumuni makubwa mawili. Dhumuni kubwa la kwanza ni kuondoa kero ya wananchi wa Dar es Salaam na kero ya Tanzania katika masuala ya usafiri. Lakini dhumuni la pili, Mheshimiwa Rais, ni miongoni mwa miradi sita ya kimkakati ambayo lengo lake pamoja na kuondoa kero kwa wananchi ni kuiongezea serikali uwezo wa kuweza kutoa huduma zaidi kwa kuongeza mapato. Lakini swala la msingi kwanza ni huduma. Sasa Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa. Kuna miradi mingi ambayo bado serikali itaitekeleza. Tunafahamu ili serikali iweze kutekeleza, na kwa utaratibu wetu sasa, ili tutekeleze kwa heshima, lazima tuhakikishe tunakuwa na uwezo wa kupata mapato ya kutosha. Mheshimiwa Rais, naomba tu nikupe taarifa kwamba katika mkoa wa Dar es Salaam, tukiangalia mikoa ya kikodi ya Dar es Salaam, mwaka wa fedha ulioisha walikusanya, lengo lilikuwa kusanya trilioni 2.4 na walikusanya trilioni 2.5, ikiwa ni asilimia 97.7 ya lengo alilojiwekea. Na mwaka huu lengo la mpaka miezi 6 ni trilioni 1.27 na wao walikusanya trilioni 1.12 ambayo ni asilimia 87.6 ya lengo. Lakini kwa upande wa manispaa zetu, Mheshimiwa Rais, lengo la makusanyo mwaka wa fedha ulioisha ilikuwa ni bilioni 161.5 na tuliweza kukusanya bilioni 169.1 ikiwa ni asilimia 103 ya lengo. Na mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Rais, lengo letu ni bilioni 174.94 na kipindi cha nusu mwaka kwa maana ya Julai Disemba, Mheshimiwa Rais, tumeweza kukusanya bilioni 89.1 ikiwa ni asilimia 51 ya lengo tulilowekewa. Mheshimiwa Rais, nipende kukuahidi tutavuka lengo. Tunafahamu lazima tupate fedha, serikali ipate uwezo ili tuweze kutekeleza miradi hii kwa ufanisi na kwa heshima bila kutegemea sana mikopo na misaada. Lakini Mheshimiwa Rais, tunafahamu vile vile kwamba Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Lazima tuboreshe mazingira ya kibiashara. Tumeanza Mheshimiwa Rais, tumetengeneza investment guide ikionyesha maeneo yale ambayo tunaweza kuweka uwekezaji katika mkoa wa Dar es Salaam na tunaweza kuweka uwekezaji gani. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais, tumepitia na tunatekeleza blueprint for regulatory reforms. Tumeona ni maeneo gani yenye changamoto tunafanyia kazi, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya sheria. Mheshimiwa Rais, nikushukuru tu, nafahamu bado unaendelea na ziara, tutapata muda wa kutoa taarifa ya mambo mengine, lakini kuhakikishie Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, tunajifunza mengi kutoka kwako na tuko tayari kuhakikisha tunaongeza uwezo wa serikali wa kuhudumia wananchi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa nafasi ulionipa. Asante sana Mheshimiwa.
Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muda mfupi uliopita umetuongoza katika kufungua kituo kikuu cha mabasi cha Dar es Salaam. Ili kuweza kupata maelezo zaidi juu ya mradi huu, naomba nimkaribishe Katibu Mkuu kutoka TAMISEMI Mhandisi Joseph Nyamhanga ili aweze kutoa maelezo ya mradi huu. Tumpigie makofi mengi sana tafadhali.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa mawaziri wote mliopo, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM, makatibu wakuu, viongozi mbalimbali mliopo na itifaki imezingatiwa. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutupa afya na uzima na kutuwezesha kushiriki katika hafla hii ya ufunguzi wa kituo kikuu cha mabasi cha Dar es Salaam. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana katika hafla hii. Mheshimiwa Rais, kabla sijaanza kutoa taarifa, naomba nitambulishe wageni wawili watatu. Kwanza nitambue uwepo wa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Bashiru Ali Kakurwa. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Humphrey Polepole. Lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, makamu mwenyekiti Mheshimiwa Abdallah Ulembo. Natambua pia uwepo wa bunge wote waliopo hapa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Abdallah Ulembo. Chaulembo. Sorry, Abdallah Chaulembo, samahani sana. Chaulembo. Mheshimiwa Rais, kituo cha mabasi cha Dar es Salaam ni miongoni mwa miradi ya mikakati inayotekelezwa katika halmashauri mbalimbali nchini. Lengo la serikali ni kuwezesha halmashauri kujitegemea kimapato pindi miradi hii inapokamilika ili kupunguza utegemezi wa fedha kutoka serikali kuu. Eneo la kituo cha awali kilichopo Ubungo lilionekana kuzidiwa na mahitaji na miundombinu iliyokuwepo haikuweza kuhimili ukuaji wa jiji la Dar es Salaam na ongezeko la watu na mahitaji ya jiji. Kwa hiyo lengo la mradi huu ni kuboresha huduma ya usafiri wa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia na katika nchi za SADC. Mheshimiwa Rais, nitaeleza kwa kifupi sana kazi ambazo zimefanyika katika mradi huu wa ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi cha Dar es Salaam. Kwanza tunalo eneo hili la usawa wa ardhi kwa maana ground floor, itakuwa na eneo la maegesho ya mabasi na sehemu ya kuingia abiria ambayo ndio eneo kubwa hili mbele yetu. Lakini pia kutakuwa na sakafu ya kwanza kwenye jengo la abiria ambayo liko nyuma ya jukwaa kuu. Hiyo sakafu ya kwanza itakuwa ni eneo la mapumziko ya abiria, lakini pia kutakuwa na migahawa na nafasi ya kupangisha maduka. Lakini jengo la abiria pia ambalo liko nyuma ya jengo hili itakuwa na sakafu ya pili ambayo itakuwa ni nafasi za kupangisha maduka na ofisi za kukatia tiketi za mabasi. Lakini juu ambayo kutakuwa na floor ya juu zaidi ya tatu Itakuwa na miundombinu ya kuhudumia jengo kama mashine mbalimbali, matenki ya kuhifadhia maji na kadhalika. Lakini pia tuna sakafu ya chini. Jengo hili, eneo hili na pia sakafu za chini mbili. Sakafu ya kwanza chini itakuwa na huduma za mabenki, maduka ya biashara na maegesho ya magari madogo. Lakini kunatakuwa na sakafu ya pili chini ya ardhi ambayo itakuwa ni sehemu ya maduka ya biashara kwa maana shopping malls. Lakini pia kuna parking kwa ajili ya magari madogo. Mheshimiwa Rais, pia tunalo jengo la utawala ambalo liko upande wa kulia, mbele kulia. Jengo hili litakuwa pia na huduma mbalimbali zikiwepo maduka ya jumla, kituo cha polisi, lakini kutakuwa na zahanati, ofisi ya uhamiaji ambayo tayari wameshaanza kuhamia, lakini ofisi mbalimbali. Lakini jengo hilo pia litakuwa na hoteli, vyumba 39 vya hoteli kwa ajili ya malazi kwa abiria. Lakini pia kutakuwa na mitambo mbalimbali ya dharura ya umeme pamoja na matanki makubwa ya kuhifadhi maji. Mheshimiwa Rais, majengo haya au huduma ambazo ziko hapa, kwa mfano eneo la kuegesha mabasi na ukubwa wa mita za mraba 20,763, lakini jengo la abiria lina mita za mraba 30,023. Jengo la kuegesha magari madogo lina mita za mraba 8,989 ambayo litakuwa na uwezo wa kuegesha magari 280 magari madogo. Lakini jengo la utawala litakuwa na mita za mraba 5,500. Lakini pia kuna mita za mraba 18,800 ambazo ni eneo la kuegesha magari hasa wakati wa usiku, ambalo litakuwa na uwezo kwa sasa hivi kuegesha magari 250, lakini eneo hili baadaye itapanuliwa na kuweza kuegesha magari 1,000 kwa maana mabasi 1,000 wakati wa usiku. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi cha Dar es Salaam ulianza tarehe 11 Januari 2019 na kukamilika tarehe 30 mwezi wa 11 2020, na mradi huu umegharimu jumla ya shilingi bilioni 50.947 ambazo zote zimetolewa na serikali kuu. Lakini pia kama tulivyosema, kazi zimekamilika tarehe 30 Novemba 2020. Kwa hiyo mhandisi mshauri alitoa hati ya awali ya kukamilika mradi tarehe 1 Disemba 2020 na mkandarasi alikabidhi kazi zilizokamilika tarehe 1 Disemba 2020. Sasa hivi kuna kazi ndogo ndogo ambazo zinaendelea ambazo anazifanya mkandarasi ambazo zinatakiwa zifanywe katika kipindi cha uangalizi wa mkandarasi, ikiwa ni pamoja na kurekebisha kasoro ndogo ndogo ambazo zinaweza kujitokeza katika kipindi cha mwaka mmoja wa uangalizi wa mkandarasi. Mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa katika hizo shilingi bilioni 50.947, ameshalipwa shilingi bilioni 34.361 ambayo ni takriban asilimia 67.4 ya gharama ya mradi, na malipo mengine taratibu zinaendelea za malipo. Mheshimiwa Rais, kituo hiki kitakuwa na uwezo wa kuhudumia mabasi 3,456 kwa siku, ambayo hii ni sawa na takriban abiria 224,640 kwa siku. Kwa hiyo utaona ni kituo kikubwa sana. Lakini pia kutakuwa na sehemu ya kuegesha magari madogo kama nilivyosema 280 kwa wakati mmoja, na sehemu za kupaki bajaji na pikipiki na huduma za hoteli na huduma zingine kama nilivyozielezea. Kutakuwa pia na kituo cha mafuta, kutakuwa na sehemu ya kuoshea magari, lakini huduma za baba lishe na mama lishe. Manufaa ya mradi, nimalizia kwa kuelezea manufaa ya mradi. Mheshimiwa Rais, wakati wa ujenzi wa mradi wa kituo cha mabasi cha Dar es Salaam, zilitolewa ajira za wataalamu wa aina mbalimbali 60, mafundi 120 na wasaidizi zaidi ya 480. Aidha, mradi huu umetoa ajira kwa mamalishe 20. Viwanda vyetu pia vimenufaika na mradi huu. Kwa mfano, saruji zimetumika tani 27,763, lakini nondo tani 5,011, lakini wachimbaji na wasafishaji wa madini ya ujenzi.
Kwa maana ya mchanga na kokoto nao wamenufaika, ambako hadi sasa zimetumika tani 102,465 za mchanga na kokoto. Mheshimiwa Rais, manufaa mengine ya mradi huu baada ya kukamilika ni halmashauri ya jiji la Dar es Salaam itapata kusanya mapato ya shilingi bilioni 10.2 kwa mwaka. Lakini pia mradi huu utatoa ajira za vijana 10,000, lakini mama lishe na baba lishe 250. Lakini kutakuwa na manufaa mengine kama biashara ya usafirishaji kuongezeka na manufaa mengine ya mradi. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante, tumpigie makofi mengi Mhandisi Nyamuhanga, Katibu Mkuu wa TAMISEMI. Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Rais, miongoni mwa viongozi tulionao katika hadhara hii ni waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu tupo katika jimbo la Kibamba, kwa heshima na taadhima naomba upokee salamu fupi kutoka kwa Mheshimiwa Isa Mtemvu. Kwa heshima na taadhima, mbunge oye! Mbunge safi!
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, waheshimiwa viongozi mliopo mahala hapa, wananchi wote wa wilaya ya Ubungo, jimbo la Kibamba, mkoa wa Dar es Salaam, Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, awali ya yote ni kushukuru sana wewe hasa kwa kunipa nafasi ya heshima hii niweze kuwa mahala hapa na kusema jambo moja tu au mawili, lakini moja kubwa ni kukukaribisha. Tumekuwa wote Ubungo, kwa maana upande mmoja wa wilaya, jimbo la Ubungo, na sasa umekaribia katika upande wa pili wa wilaya yetu ya Ubungo ndani ya jimbo la Kibamba. Karibu sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, ni ukweli viongozi wengi wamesema toka tulikotoka. Ukiwa sehemu hii unaweza ukashindwa hata kuyasema yale mengi makubwa ambayo umeyafanya. Katika kipindi cha miaka mitano, awamu yako ya kwanza, tumeona mambo mengi sana yamefanyika. Katika kipindi chetu chote toka uhuru hatukuwahi kuyaona. Wananchi wa Dar es Salaam leo wanaona ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, wanaona stendi kubwa hii ya mabasi ya Magufuli ambayo tunaambiwa takriban bilioni 50 zimetumika hapa au zinaenda kutumika ikikamilika. Lakini ukweli ipo miradi mingine mikubwa na Watanzania wanaijua. Utazungumza mpaka sasa tunazo ndege takriban 8 zimeshatua na 3 ziko njiani kutua. Lakini tunajua ipo reli ya kisasa standard gauge ambayo inaendelea na mengine mengi, Mheshimiwa Rais. Kwa sababu ya nafasi siwezi kusema yote. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa heshima sana ninaomba uniruhusu niseme mambo mawili tu kwa haraka. Jambo la kwanza nikitambua miradi mikubwa imefanyika kwa upande wa maji, na tayari tumeelezwa takriban 92% tayari wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanapata maji. Lakini ni ukweli bado 8%. Hizi 8% Mheshimiwa Rais zitakuwa ni sehemu za wananchi wa jimbo la Kibamba. Tunayo miradi miwili ikikamilika wananchi wanapata maji. Moja, mradi wa tanki kubwa la mshikamano hapa Mbezi. Lipo katika mchakato, halijaanza kujengwa. Likijengwa hilo, wananchi wote wa Mpiji Magoe, Msakuzi na Makabe wanaenda kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Lakini tenki la pili ni ule mradi wa 2F2B ambao unatokea Goba unaenda hadi Chuo Kikuu, kutoka Chuo Kikuu hadi Bagamoyo. Lakini kuna tenki pale Tegeta A la ujazo wa lita milioni 5.6. Likikamilika lile, wananchi wote wa kata ya Goba wanaenda kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, lakini ukweli mengine umeyasema kule juu ya barabara. Wakati umekuja, wananchi hawa walivyokuja pale Mburahati, walikuja na mvua ilikuwa inanyesha sana, ni kweli unakumbuka. Nilisema pale kwa dakika 2.
Juu ya takriban mtandao wa barabara wa kilomita zaidi ya 300 na kitu, ni kilomita 5 tu ndio zenye lami ndani ya jimbo la Kibamba. Lakini ni ukweli ulituahidi barabara za kujengwa kutoka Makabe kwenda Mpiji Magoe kufika Bunju kupitia Mabwepande, lakini ikaunganishwa na barabara ya njia panda ya shule pale Kibamba mpaka Mpiji. Hizi zitafungua kabisa hata wananchi wanaenda Bagamoyo hawatohitajika kwenda Ubungo wala Mbezi. Mheshimiwa Rais, hilo niliona niliseme, ninatambua utatusaidia zitekelezeke haraka. Mwisho, Mheshimiwa Rais, ndani ya wilaya yetu ya Ubungo hususan jimbo la Kibamba, sasa mji unakuwa, wilaya ni mpya, wananchi wengi wanatoka mijini wanahamia huku pembezoni. Wananchi wengi wamekosa maeneo ya michezo na hata huduma nyingine za jamii. Lakini tunayo mapori makubwa yanayotuletea tabu kwa wananchi wetu. Tunalo pori la takriban ekari zilikuwa 62 zikatolewa ekari kama 10 wakapewa Bablo Johnson pale Kwembe, na sasa zimebaki takriban ekari 52. Nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa, Rais wangu mtukufu, utusaidie ekari hizi 52 zitusaidie kuweza kupeleka pale miradi ya maendeleo mingi, ikiwepo eneo kubwa la sports au sports arena itakaosaidia wakazi wengi kama hawa pale utakapotaka kuja Kibamba na kuwasalimia, usiende tena Kifa au kule Barafu Mburahati, na huku wakuone katika viwanja vizuri ambavyo wananchi watafurahia. Mwisho ni kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona una nafasi ya kunipa nafasi ya kusema nikaja hapa juu, na kushukuru sana sana na karibu sana Kibamba. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Tumpigie makofi mengi sana mheshimiwa wetu mbunge. Mbunge Mtemvu oye! Kibamba oye! Makofi na vigelegele. Asante, asante. Mheshimiwa Rais, mradi huu na miradi mingine mingi tu inayotekelezwa katika nchi yetu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ndio kimepata ridhaa ya kuongoza nchi hii. Kwa heshima na taadhima, naomba tupate salamu kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Dr. Bashiru Ali. Karibu, tumpigie makofi mengi.
Dar es Salaam oye! Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Hapo vipi? Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu viongozi wote na wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, niungane na wenzangu wote kukushukuru na kukupongeza na kukutia moyo kwa namna unavyoongoza taifa letu kwa upendo mkubwa, kwa ujasiri na kwa ubunifu wa hali ya juu sana. Kwa kuwa tangu tulipokuwa Dar es Salaam mwezi wa 9 sijasimama mbele ya wana Dar es Salaam, niungane na wewe kuwashukuru sana wana Dar es Salaam kwa kura nyingi mlizompa Rais Magufuli, wabunge wote wa CCM na madiwani wote wa CCM. Kama unavyosema, ahadi zote tulizoziahidi kwa Dar es Salaam na nchi nzima, tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuzitimize. Mwisho kabisa, niwapongeze wana Dar es Salaam kwa kituo hiki kikubwa cha kisasa. Ni kituo kinachotoa sura ya Dar es Salaam, ambapo ni chimbuko la mapambano ya uhuru wa taifa letu. Kama ulivyosema ukiwa unazindua daraja la Balozi Kijazi, Dar es Salaam itaendelea kuwa alama ya uhuru wa taifa letu, na kwa hiyo maendeleo makubwa ya Dar es Salaam ni kielelezo cha maendeleo makubwa ya taifa letu. Na kushukuru sana kwa msimamo wako wa kuendelea kuibadilisha Dar es Salaam. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Dr. Bashiru Ali, ndio aliyeongoza mapambano mpaka ushindi ile wa zaidi ya 84% ukupatikana. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam safi! Mheshimiwa Rais, tupate mapumziko mafupi kwa kupata burudani kikundi cha JKT 831 KJ kwa dakika 4. Karibuni, karibuni sana.
Watanzania, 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 Watanzania. Nkeka nkeka, nkeka nkeka, mupenda mile nkeka, nkeka nkeka, nkeka nkeka, mupenda mile nkeka, eh. Oh. Aya nkeka nkeka, nkeka nkeka, mupenda mile nkeka, nkeka nkeka, nkeka nkeka, mupenda mile nkeka, eh. Eh. Eh, penda mile. Penda mile.
Vijana, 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 hivi mnajua kilichotuleta hapa leo? Mnakifahamu kilichotuleta hapa leo? Hamkifahamu? Tuko sambamba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaja kutuzindulia kituo chetu kikubwa cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa mradi huu, tunakupongeza 100%. Mheshimiwa Rais, kabla sijafika hapa enzi hizo nilikuwa nakuja Ubungo hapa kima hapa kwa masaa 3 kutoka Mbezi, lakini leo nimetumia dakika 3 kwa daraja lako kubwa lile. Mheshimiwa, hongera sana.
Baba, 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 baba. Si hayo tu. Angalia kule. Angalia na kule. Hii ndio stendi yenye hadhi ya kimataifa. Hii ndio stendi yenye hadhi ya kimataifa. Tanzania tunajivunia rais wetu John Pombe Magufuli.
Hongera sana.
Ndani ya stendi hii, mheshimiwa, kwa kujua umuhimu wetu sisi wa Tanzania, afya ni muhimu, akatokea zahanati ipo ndani humu.
Naam, ndio.
Usalama wetu tutalindwa na nani? Ni polisi wetu.
Na ndio.
Kipo kituo cha polisi humu ndani.
Hongera sana.
Lakini hajaacha wale wenye vidonda vya tumbo.
Ehe.
Njaa.
Ah.
Kuja tena hapa kwamba umefika usiku utafute daladala uende wapi? Hakuna. Kuna hoteli humu ndani. Unalala humu, unakula humu. Wana mizinga, twende kazi. Achechecheche kusemilonga, achechecheche kusemilonga, wechechecheche chechecheche chechecheche kusemilonga, wechechecheche. Achechecheche kusemilonga, achechecheche kusemilonga, wechechecheche chechecheche chechecheche kusemilonga, wechechecheche. Vijana, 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 vijana. Tutakuwa wachoyo ya fadhila kama tusipopongeza rais kwa yale ambayo alishakwisha kuyafanya. Achana hili, yapo mengi Baba Magufuli ameyafanya. Ndege, mnakumbuka ndege? Mnakumbuka ndege ya hatua, mandege ya maana.
Ni Baba Magufuli. Uwanja wa ndege ule unauona ulikuwa hivi, sasa hivi hilo ni Baba Magufuli. Angalia Ubungo pale, angalia Ubungo. Nashindwa niseme nini, nashindwa niseme nini. Achilia mbali Mfugale pale. Nasema hivi, hata nikipewa siku 5 niongee mazuri ya Mheshimiwa Magufuli siwezi kumaliza. Naomba tuishie hapo. Bwana Mizinga, weka vitu. Enjo kwanza nikwambie, Zaina, enjo dada nikwambie, anjo nikwambie, enjo nikwambie,
Nina maneno kidogo, nina maneno kidogo.
eti Zaina onjo kaka nikwambie, Zaina enjo dada nikwambie, anjo nikwambie, anjo nikwambie.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kuimbila, kuimbila kucha. Kuimbila, kuimbila kucha. Cha. Tumeke Nasema kuimbila, kulimbila kucha, kulimbila, kulimbila kucha. Twende.
Haya, tuwapigie makofi mengi kwa kuwapongeza JKT Mgulani, asanteni.
Nasema kulimbila, kulimbila kucha. Kulimbila, kulimbila kucha.
Wanatoka sasa baada ya kutoa burudani.
Ayo.
Tuwapongeze kwa makofi mengi sana. Asante. Asante sana. Nakushukuru, tunawashukuru, tunawashukuru. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya kupata burudani hiyo kutoka JKT 831 KG Mgulani, kwa heshima na taadhima, naomba tupate salamu kutoka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo, na baada ya salamu zake tutamwomba aweze kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Dar es Salaam oye! Tanzania oye! Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, kwanza kabla sijaweka itifaki ya kusalimia, nikuombe sana. Hapa kuna bosi wangu mara mbili. Kule bungeni nikifanya mchezo, bajeti zinazokuja mwezi wa 4 hapa inawezekana akanifungia milango. Lakini vile vile ndio katibu wangu wa siasa na uenezi taifa, Comrade Humphrey Polepole. Niombe kwa idhini yako angalau aje kusalimia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, Comrade Humphrey Polepole. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Ndugu Bashiru Ally, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Suleiman Jafo, Waziri wa Nchi, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mkuu wetu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, viongozi wa chama na serikali, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, mimi langu ni moja dogo. Kwanza ni kushukuru sana wewe kiupekee kwa kuona ninafaa kuwa sehemu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili nikashirikiane na wenzangu kusimamia serikali ili itekeleze ipasavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninakushukuru, nasema asante sana. Niliona fursa hii sijapata pahali pa kusema asante vizuri, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Pili, ninaomba niwe shuhuda. Mwaka 2016 Mheshimiwa Magufuli aliniteua kuwa mkuu wa wilaya wa kwanza wa wilaya ya Ubungo, na ninyi hapa ni mashahidi. Na nakumbuka kazi moja kubwa tulifanya ilikuwa ni kuzungumza na wananchi kutoka Kimara mpaka Gogoni Kiluvya, kuwasimulia mambo yasiyoonekana lakini ni bayana yanayokuja. Tuliwasimulia kuhusu ile barabara moja nyembamba iliyokuwa hatari sana kwa watumiaji wa barabara. Rais Magufuli anataka azifanye barabara 6.
Kipindi kile hata mimi imani yangu ilikuwa ndogo, lakini nikapambana kwa sababu ninakuamini na kazi ikaanza. Leo hii wako wenzangu wanafanya kazi nzuri hapa Ubungo, umetuongeza kutoka barabara 6 umetupatia barabara 8, na sote ni mashuhuda Dar es Salaam imebadilika. La pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni vizuri watu tukaifafanua vizuri wakati mwingine. Tunaposema tumefika uchumi wakati uchumi umekua, kiashiria kimoja cha ukuaji wa uchumi ni uwekezaji mkubwa wa fedha katika ujenzi. Sisi wa Tanzania ni mashuhuda, unaijenga Tanzania kila pahala, na eneo hili ni mfano mmojawapo. Ningesema nitamke hapa, sote ni mashuhuda, ni barabara kila kona ya Tanzania, yako magreda na makatapila yanatifua nchi hii. Kwa kufanya hivyo, watu wengi tunapata ajira, lakini pia maendeleo yanasogea kwa karibu kwa wananchi. Naomba nikutie moyo, hii unaita vita ya kiuchumi ni hakika, na watu hawapendi kuona sisi tunafika kule, unataka kutufikisha mapema zaidi, na wangependa tuchelewe ili tuendelee kuwa tegemezi kwao. Usiache, na Mungu akakusimamie ukatuvushie taifa letu la Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Dar es Salaam oye! Magufuli oye! Jamani, raha sio raha? Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Comrade Bashiru Ally Kakurwa, katibu wetu wa chama, ambayo kazi yako kuhakikisha mstari wa ilani unaenda vizuri, waheshimiwa mawaziri wote mliokuwepo hapa, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, viongozi wa dini, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Ubungo, wakuu wa taasisi mbalimbali za kimaendeleo, wana Ubungo, wana Dar es Salaam na Watanzania, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Rais, hakika siku ya leo ni siku yenye raha kubwa sana, na katika watu ambao watapasa kulala usingizi na mimi nikiwa mmoja wapo. Mheshimiwa Rais, hapa leo umefika katika stendi ya mabasi ya jiji la Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe umeshahama kutoka Dar es Salaam, sasa umehamia Dodoma, lakini umeiacha Dar es Salaam ama unaiacha Dar es Salaam ukiwa unafanya uwekezaji wa kihistoria. Licha ya kumalizia jengo la uwanja wa ndege, licha ya kujenga flyover ya Mfugale, leo hii umezindua flyover ya Kijazi. Licha ukienda pale Keko flyover nyingine inajengwa, ukienda kule barabara unatoka Kurasini flyover nyingine mpakani inajengwa. Kila unapokwenda Wazalamo, Wandengereko, Wakwere na Wazigua waliozunguka huku kote, hiyo miradi ya maji ulioileta Mheshimiwa Rais maeneo haya ni miradi ya ajabu. Tunakushukuru sana Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, stendi hii haina ndagiziraga. Hukuomba mkopo kutoka kwa yoyote. Stendi hii ni maelekezo yako kati ya shilingi bilioni 360 na zilizoelekezwa katika miradi mbalimbali mikakati. Kati ya fedha hizo zaidi ya shilingi bilioni 186 uzilielekeza katika ujenzi wa stendi za kisasa 18 ndani ya Tanzania. Haijawahi kutokea Mheshimiwa Rais. Ndio maana Mheshimiwa Rais, mimi leo nikuombe radhi sana, na nikuombe radhi kwa jambo moja, lakini nafahamu viongozi wa dini hapa washapiga dua zao zimekaa vizuri. Ulipokuja kufungua kile kibao umekutana na stendi ya mabasi Magufuli. Wasemaye Wazaramo, mimi nimehonzoromoka. Mheshimiwa Rais, nikasema haiwezekani hata kidogo. Uwekezaji mkubwa kama huu ambayo watu kutoka katika nchi za mbalimbali za East Africa, Afrika Mashariki, na wale wataotoka nchi za kusini mwa Afrika
Wakija hapa wengi watashangaa. Nilitamani jina lako libaki hapa Dar es Salaam kwa stendi hii itwe Magufuli. Ndio maana Mheshimiwa Rais nilikuwa naomba Mungu kile kibao unavyofungua pale, maana kilifunikwa, kimeandikwa stendi ya mabasi Magufuli. Nikasema basi Mwenyezi Mungu nisitiri. Sikukuomba, lakini nikasema kwa wema wako uliofanya, hawa ndugu zako Wandegereko, Wazalamo, Wazigua waliokuwa huku, wengine Wakwere, jambo ambalo kubwa wataendelea kulikumbuka kwako, licha ya mengi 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 sana, kulibakisha jina lako ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na hili Mheshimiwa Rais, ndio maana niseme na kuombe radhi katika hilo. Na mimi naamini mkurugenzi wangu wa jiji, simama. Mara Mheshimiwa Rais akitoka hapa, nataka bango kubwa liwekwe juu lionyeshe stendi kuu ya Magufuli jiji la Dar es Salaam. Wazalamo wana lugha moja inasema kanoga afile, kwamba mtu asifiwi mpaka siku amefariki. Wewe Dr. John Pombe Magufuli, tuna kila sababu tukusifie wakati wewe ukiwa unasikia na ukiwa unaona kwa macho yako. Mheshimiwa Rais, kule ukienda Katavi, stendi uliyoijenga ya Katavi ya Mizengo Pinda ni ya ajabu, iko mpakani kule. Stendi kubwa umeijenga pale Sumbawanga ya ajabu. Dodoma stendi kubwa sana. Leo hii pale Sengerema na Ilemela kuna stendi kubwa ya ajabu inajengwa. Funga kazi ni stendi hii unaijengwa kwa bilioni 50.9. Nani kama Magufuli? Sisi hapa ni furaha. Na katika hili naomba niwashukuru sana viongozi wenzangu, mkuu wa mkoa na timu yake. Nimpongeze mkuu wa wilaya na timu yake, mkurugenzi wetu wa jiji na timu yake. Niwapongeze viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Ubungo. Muda wote ziara ya kiongozi yote anapokuja huko chama, muda wote kilikuwa kinakuja kukagua ujenzi wa stendi hii. Shukurani sana viongozi wa chama. Lakini wapongeze sana mkandarasi Hainan International, niwapongeze mkandarasi wa kwanza, lakini mkandarasi wa pili Ardhi University, Professor simama kwanza nikuone hapa kokote ulipo. Hey, amefanya kazi sana Mheshimiwa Rais. Kwa checks and balance mpaka tulipofikia hapa, amemalizia hii kazi vizuri sana. Professor na timu yako tunakushukuru sana. Na Mheshimiwa Rais, katika majengo yote Ardhi University tuliowapa kuyasimamia kuanzia kule Kuibiti mpaka nimefika kule Kagera, waliosimamia Ardhi University wamesimamia kwa hali ya juu sana. Na ndio maana nimemwelekeza katibu mkuu wangu Engineer Nyamuhanga, nikasema majengo mpeni Ardhi University as consultant asaidie kusimamia hata katika majengo ya halmashauri ambayo Mheshimiwa Rais wewe unatoa fedha nyingi katika hilo. Nikushukuru sana. Niwashukuru sana wenzetu wa TANROADS kwa hii kazi ya ujenzi wa barabara. Fanya kazi kubwa sana na waziri wa ujenzi, lakini mshukuru sana ndugu yangu Remeja Cyprian, engineer, simama. Tulipata shida ya changamoto ya maji. Nilimpigia simu ndani ya nusu sasa, Mheshimiwa Waziri, nitahakikisha maji hapo yanapatikana. Huu ni uzalendo wa watendaji wa serikali na viongozi Mheshimiwa Rais wapa dhamana, ambao wana kila sababu ya kusaidia. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hii kazi ni kubwa umeifanya wewe. Ukiangalia hapa ajira zilizosemwa hapa zaidi ya vijana 10,000. Maeneo haya Mheshimiwa Rais, juzi juzi nilisema Morogoro, ujenzi wa stendi, ujenzi wa vitu, wa masoko zinawakusanya wale watu wanaitwa voiceless people, watu wasio na sauti kupata ajira. Leo hii zaidi ya watu 10,000 watapata ajira hapa. Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais, hii ni mkutano wa kwako. Mimi hapa kazi yangu ni ili kusema neno la shukrani, kuweza kushukuru. Hakika Tanzania na Watanzania watakukumbuka na wana Dar es Salaam hawatakusahau. Na Mungu, mimi nakuombea rais wangu. Ninafahamu kuna watu wengine wataingia katika ufalme wa mbinguni kwa kutoa sadaka sana, Ninafahamu wengine wataingia katika ufalme wa mbinguni kwa kufanya ibada sana, lakini ninaamini kuna baadhi ya dhambi za watu binadamu watakuwa wanazifanya zitakuwa ni ngumu kufutika, isipokuwa Mungu atakuwa anafuta dhambi za watu ama makosa ya watu na kuwaangalia kwa jicho la huruma jinsi wanavyohangaika kwa kuwahudumia watu wanyonge masikini. Watu hao Mungu atawasamehe, wataenda katika ufalme wa mbinguni. Na mimi Dr. John Pombe Magufuli ninakuombea uwe miongoni mwa watu hao mbele ya mkono wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, kwa haya machache sana, naomba kuchukua fursa hii nikukaribishe uweze kuongea na Watanzania kwa ajili ya ufunguzi wa stendi hii inaitwa Magufuli Bus Terminal, stendi kuu East and Central Africa. Karibu sana Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Ubungo.
Makofi mengi sana na vigelegele, wote tusimame, makofi mengi. Dr. John Pombe Magufuli oye! Dar es Salaam oye! Maendeleo oye! Haya, kwa heshima na taadhima, naomba tukae, tuwe watulivu, tumsikilize Mheshimiwa Rais.
Dar es Salaam oye! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge na waheshimiwa wabunge mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti Keti Kamba, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, tunawashukuru sana kwa dua. Mkurugenzi wa jiji na wakurugenzi wengine mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji, mpaka waheshimiwa viongozi wa nyumba kumi kumi, waheshimiwa wananchi wote na waheshimiwa wadau wa stendi hii. Kwanza, kwa sababu pia ni mara yangu ya kwanza baada ya uchaguzi kufika hapa, napenda ndugu zangu wa jimbo la Kibamba niwashukuru sana kwa kura nyingi sana mlizonipa, asanteni sana. Lakini nawashukuru sana kwa kumchagua kijana mtemvu mwenye sura nzuri, mnyenyekevu, anayewapenda wananchi wa Kimamba. Lakini nawashukuru pia kwa kunichagulia madiwani wa CCM wengi katika jimbo hili. Nasema ndugu zangu, asanteni sana. Asanteni sana, napenda niahidi kwenu sitawaangusha. Ninaposimama hapa mbele yenu ninaguswa na mengi ambayo natakiwa kuyafanya. Nimemwona pale mbunge Chaurembo wa jimbo la Mbagala. Ninajua kwa jinsi alivyoongoza kwa kura nyingi za kunipigia mimi, na nikapata kura nyingi sana, na walijitokeza watu wengi kwenda kupiga kura. Naomba Mheshimiwa Chaurembo nifikishie shukrani zangu kwa wapiga kura wako, na ningependa hata kabla sijaondoka Dar es Salaam nikafungue mradi mmoja kule Mbagala ambapo ninafikiri nitakuwa nimetimiza wajibu wangu. Lakini ndugu zangu, ninazungumza kwa dhati kwamba nina mambo mengi ambayo nina wajibu wa kuyatekeleza katika jiji hili la Dar es Salaam. Dar es Salaam imebadilika sana. Nilikuwa najaribu kumsikiliza mbunge Mtemvu alivyokuwa akijieleza hapa. Ninyi ndugu zangu wa Dar es Salaam mtakuwa mashahidi. Tuliwakosa muda mrefu wabunge wa aina yake.
Na ndiyo maana saa nyingine tuwe tunajilaumu kwa kukosea kuchagua. Alivyokuwa akiomba tu pale, akinyenyekea, mimi nimeguswa sana. Sifahamu hizo heka 52 ulizoziomba ni za wizara gani, mimi ninakupa, nazitoa. Kwa sababu huziombi kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba yako. Unaziomba kwa ajili ya wananchi hawa wanyonge ambao kwa dhati kabisa walijipanga kwenye jua na kwenye mvua, wakanipigia kura mimi na wakakupigia kura wewe na wakawapigia kura madiwani. Nakupa hiyo zawadi ya heka 52 bure ukaziendeleze kwa ajili ya wananchi hawa. Nikitoka sijakupa, nitatoka na uchungu. Umenifurahisha sana. Hongera sana Mtemvu, hongera sana wananchi wa jimbo hili kwa kufanya mabadiliko makubwa. Leo tunazungumza barabara za Ubungo nyingi haziko kwa kujengwa kwa lami. Lakini nani angeenda kujenga barabara za lami kama hujaombwa? Walikuwa hawapo wanaoomba hizo barabara za lami. Nimeshangaa kusikia leo kwamba barabara za lami katika jimbo lako ni kilomita 5 tu. Huwezi ukaamini kama palikuwa na viongozi wa bunge ambao walikuwa wanawakilisha watu kushindwa kuomba vitu kama hivi. Kwa hiyo nawapongeza sana waliokuchagua wewe pamoja na waheshimiwa madiwani, kwa sababu sasa nitakwenda kuangalia ni namna gani nitaongeza barabara zako humu ndani. Chief Executive wa TANROADS yuko hapa. Nitaomba ukapite baadhi ya barabara pamoja na mbunge na viongozi, alafu utaniletea mapendekezo ni ipi barabara tunaweza kuijenga kwa kiwango cha lami katika jimbo hili la Kibamba pamoja na Ubungo. Yaani nafurahi. Jamani, Dar es Salaam mmenifurahisha. Ukigeuka kule kuna Mtemvu, ukigeuka huku kuna Nzungu, ukigeuka huku cha Ulembo, yani CCM, CCM oye! Jamani, mnisamee kama nimefanya kosa, nataka nilisahau tu. CCM oye! Hii ndiyo nchi ninayotaka kuijenga. Unapokuwa kiongozi ni lazima upate watu ambao wanawakilisha watu. Usipopata connection huku, kazi haziendi. Kwani soko hili lilimsubiri mpaka wakati wa huyu Mtemvu aje hapa? Lakini ni viongozi wanaojituma. Mimi nataka kuwahakikishia wana Dar es Salaam, mmeanza vizuri sana. Viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, mjipongeze kweli. Mmeokoa maisha ya wana Dar es Salaam. Lakini pia sio uongo. Mtu ukiwa na chakula chako umekificha, huwezi ukapelekea mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa. Dar es Salaam yote karibu ilikuwa ni watoto wa jirani. Nikificha nitakuwa na wadanganya. Sasa mmenizalia watoto asilia. Hongereni sana Dar es Salaam. Maendeleo hayana chama, lakini lazima kiwepo na chama kinachotoa maelekezo. Haya yote yameandikwa kwenye ilani ya uchaguzi kurasa 303. Sasa unapochagua watu kama wakina Mtemvu na wabunge, mkamchagua na rais, mkachagua na madiwani, mimi mmenirahisishia. Mmenirahisishia kuchapa kazi kweli kweli. Na ndiyo maana linapojitokeza swala la kufanya mabadiliko katika kuhakikisha mambo yetu yanafika haraka, lazima niyatekeleze.
Kwa hiyo nimeanza na hili kwa mbunge wenu ambaye pia amezungumzia kuhusu maji, na watu wangu wa maji wanasikia. Nina uhakika mambo haya yatakuwa solved. Alafu unapata raha unapoombwa pia kwa lugha nzuri. Mtu unaombwa kwa kutukanwa tu, na wewe unamtukana kwa kumnyima miradi, kwa sababu nao waomba sio malaika. Ni malaika tu anaweza akatukanwa bado akakusamehe, lakini kwa binadamu mwenye moyo wa kawaida anahitaji pia kuombwa kwa unyenyekevu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Kwa hiyo hili swala la maji, swala la barabara na masuala mengine, ninaomba wanaohusika muanze kulishughulikia kwa kikamilifu. Hata kama pamepunguka kiasi fulani, tutaangalia mahali gani tunaweza tukanyofoa na kupeleka. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Kibamba, hamkukosea, tembeeni kifua mbele. Kibamba oye! Ubungo oye! Ndugu zangu wa Ubungo, leo nimekuja kwa kazi hii. Niseme ukweli, nimeshangaa Jafo kuandika stendi hii kwa jina langu, kwa sababu angeandika Jafo stendi. Kwani kuna ubaya gani Mzalamu na Mkwere jina likaitwa hii stendi? Sifurahii sana majina yangu kutumika kwa sababu huwa naogopa kitu kimoja. Mnaweza mkaandika jina Magufuli stendi, halafu wananchi masikini wa machinga na nani wakawa wananyanyaswa hapa. Ubungo oye! Mimi nilichaguliwa na wananchi hawa wanyonge. Nilichaguliwa na wananchi wa kawaida. Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo. Lakini mara nyingi, sina uhakika hapa, lakini mara nyingi vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wamachinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa. Na ndiyo maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wamachinga. Sitakubali. Kwa hiyo nikueleze Mheshimiwa Waziri, inawezekana umejichongea kwa kuliita stendi hii Magufuli. Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa. Stendi oye! Kwa sababu nilikuwa naangalia katibu mkuu akieleza hapa yale yaliyomo humu. Kuna ofisi ya immigration. Ofisi ya immigration haimsaidii mmachinga. Kuna hoteli, inawezekana mmachinga hataingia mle kwenye hoteli. Kuna gesti, inawezekana mmachinga hataingia mle. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo sina uhakika vitawagusa namna gani hawa watu. Sasa nitoe wito kwako Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi, mumenipa jina, mimi goja nilikubali kwa ajili ya kuwatetea hawa watu. Na mimi nataka niwaambie, Nataka niwe balozi wao. Sasa kama mnataka hivyo, nataka hii stendi itakapoanza hawa wamachinga wasifukuzwe kwa sababu ni kwao. Wananchi hawa wanyonge wasifukuzwe, muwatengenezee utaratibu, kwa sababu kama kuna mabasi 3,000 yanaingia haya na yatakuwa yamepakia abiria, hao abiria wakanunue chakula kwa wamachinga. Wenye hela nyingi ndio waende kwenye hoteli, lakini hata mihogo ya mamalishe nayo inunuliwe, viazi navyo vinunuliwe, matikiti maji nayo yanunuliwe. Hiyo ndiyo itakuwa ni serikali inayojali wananchi wake. Hii serikali ninayoiongoza ni kwa ajili ya Watanzania wote na hasa wanyonge. Nitaomba waziri na mkurugenzi na watendaji wote wanaohusika, wananchi hawa waruhusiwe, lakini pia muendelee kutengeneza mbinu mbadala baadaye za kupanua maeneo mabasi hata yanapokuja, au mtu mwingine anakimbia hata pembeni pale ananunua bidhaa zake anapanga na kadhalika. Hapo ndipo tutakuwa tunajenga Dar es Salaam yenye upendo isiyo na ubaguzi wa mtu yoyote. Ni matumaini yangu baada ya stendi hii kuanza kutumika, wanaohusika wote na stendi mtajenga utaratibu ili watu kweli wanaokuja kufanya biashara waweze kufaidika na stendi hii. Faida isipoenda kwa wananchi wanyonge, hakuna sababu ya kuwa na stendi na hakuna sababu ya kutoa bilioni 51.1 kwa ajili ya wananchi wanyonge. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, ungeita hii stendi Jafo au lolote jina, mimi wala nisingejali, lakini umetaja jina Magufuli, wafa. Nasema uongo ndugu zangu wa machinga? Au hamtaki kufanya kazi hapa? Wangapi basi niwaone hata mnanyosha mikono. Ninajua hii ni challenge kwa viongozi. Mtaanza kujiuliza hapa tutafanyaje? Uongozi ni pamoja na kutatua challenge. Kwa hiyo mjipange, mpige bongo vichwa vyenu, ni kwa namna gani watu wenye biashara zao na wengine wana vitambulisho vya wajasiriamali, kwa maana nyingine wameshalipa 20,000 zao, ni lazima nao wafaidike na hili soko jipya. Na ninafahamu, mimi nimezaliwa kijijini, mabasi yanaposimama, mtu mwingine anataka kuuza muhindi, ataenda dirishani atanunua. Inawezekana mtu mwingine hataki kuteremka kwenda chini akanunue vyakula vya shilingi 500,000. Hawa wamachinga watafaidika na hizo fedha zitaenda kwa wananchi na kuhudumia watoto wao na familia zao. Mheshimiwa Waziri, mwaka jana nilikuja hapa pamoja na Rais wa Malawi. Siku hiyo sikufurahia kwa sababu hata gharama ya fedha za ujenzi zilizungumzwa nyingi, ziliongezeka karibu bilioni 20.
Leo umezungumza juu ya bilioni 50.95. Nataka niseme kwa dhati, nimefurahi na nawapongeza sana mlioshiriki, kwa sababu tunaweza tukaona value for money. Lakini mmeeleza pia mkandarasi ataendelea kukaa kwenye site kwa mwaka mzima akirekebisha matatizo mengine madogo madogo yatakavyokuwa yanajitokeza. Hiki nacho ni kizuri. Ninachowaomba wahusika wa jiji, uongozi wa wilaya na wa mkoa, na ndugu zangu wa Tanzania watakaofaidika na hili soko, tujipange vizuri kulitunza. Nitashangaa sana siku moja nikija nikute stendi hii imechafuka, nikute stendi hii imeandikwa andikwa maandishi, nikute stendi hii haitamaniki, na wakati mmeshaeleza stendi hii itapokea magari kutoka nchi jirani. Yapo magari yatatoka Zimbabwe, yapo magari yatatoka Malawi, yako magari yatatoka Kenya, yako magari yatatoka Uganda na sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo ni stendi ya kimataifa. Kwa hiyo sura ya stendi ya kimataifa lazima iendelezwe hapa. Kwa hiyo niwaombe viongozi pamoja na wananchi kwa ujumla, tutakaotumia hii stendi tuitunze. Wanasema kitunze kidumu. Na kwa hili mimi nina uhakika tutakuwa tunajenga Tanzania mpya. Nani alitegemea Kibamba huku Ubungo pawe na stendi nzuri kama hii? Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa stendi ya namna hii. Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa flyover kama ile ya Kijazi. Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa kama flyover ya Mfugale na kadhalika. Hatujanunua ndege miaka yote. Hatujatengeneza reli ya kisasa ya kutumia umeme. Mabarabara zaidi ya kilomita 3,500 ya lami na kadhalika. Ninachotaka kusema, Watanzania msitembee wanyonge. Tembeeni kifua mbele kwamba tumeweza na Tanzania ni taifa kubwa. Na tumeweza haya kwa ujasiri mkubwa wa kujitegemea. Tanzania ni taifa kubwa, ndugu zangu. Ni taifa lenye uwezo. Na ndiyo maana linaweza likatoa bilioni 50.95 kujenga stendi kama hii. Mheshimiwa Waziri ameeleza zimejengwa stendi kila mahali. Mpaka Katavi kuna stendi, Dodoma na maeneo mengine mbalimbali. Huu ni ujasiri wa matumizi bora ya fedha zenu wananchi. Zinatengenezwa barabara. Ile barabara ya njia 8 tuliomba wafadhili waijenge, wakatulingia, kapewa masharti karibu miaka 3 tunafuatilia. Nilimuita Mfugale pale, nikamwambia sisi hatuwezi tukajenga hii. Akasema tunaweza. Nikasema tangazeni. Kilomita 20 sasa zinajengwa. Nikamwambia tena hizo wanazotaka kutusaidia ni njia 4. Sasa tandika mara mbili zaidi njia 8. Ili hasira yangu waipate kabisa kwa nguvu zote. Leo njia 8 iko hapa. Tanzania inabadilika. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaomba viongozi wenzangu, tufanye mambo. Ni nafuu ufanye halafu ukosee kuliko kutokufanya. Tutafanya mabadiliko makubwa katika nchi hii. Hakuna miujiza katika maendeleo. Miradi hii inayopatikana ni kwa kuamua.
Usipoamua huwezi ukafanya kitu. Hata ukiwa wewe katika maisha yako ya nyumbani ya kawaida, umepata vihela vyako, unasema hivi havitoshi, ngoja nikusanye mpaka ziwe nyingi, hutajenga hata kibanda. Ni kuamua. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha mradi wa Stiegler's Gorge. Ulipigwa vita sana. Fedha ni zetu, lakini wanatupiga vita. Pesa hawatoi wao, lakini unapigwa vita. Lakini tuliamua kwa ujasiri mmoja kwamba tunajenga. Tumepeleka pale trilioni 6.5. Ni kwa sababu tunataka kila mahali pawe na umeme wa kutosha, halafu tuwauzie wengine umeme. Hawakuamini kama tunaweza tukajenga mradi mkubwa wa namna hiyo. Trilioni 6.5 umejengwa. Tukasema Tanzania hatuwezi watu wakawa wanaenda Ulaya wakaone treni za umeme, wanaenda wanarudi. Nikasema treni za umeme zinakuwa hapa. Tumetangaza tenda trilioni 7.02 inajengwa na imefikia asilimia karibu 100. Kwa hiyo ni hivi karibuni watani zangu Wazaramo na Wakwere mtaanza kutembea kwenye treni inayopelekwa kwa umeme kwa spidi kubwa. Mjichunge tu msitapike kwenye treni. Wazaramo oye! Lakini haya ninayotaka kusema ni kwamba Tanzania tunaweza kujenga treni kutoka Dar es Salaam, Dodoma, na sasa tumeshatangaza kwenda mpaka Mwanza. Si kitu kidogo. Ni lazima tujivunie ushindi huo katika maendeleo yetu. Tanzania hii dhahabu zilikuwa zinaibiwa tu, wanasomba watu kama chakula cha kichaa. Wakati tunaingia makusanyo kwa mwaka ya madini yalikuwa bilioni 198, leo ni bilioni 528. Hizi fedha ndizo tunaziweka kwenye miradi hii. Mnapoona hii miradi inaenda ni kwa sababu ya fedha zenu wananchi. Mimi ni mtumishi wenu tu, ni wajibu wangu kusimamia hizi rasilimali kwa faida ya Watanzania. Tunapopata fedha za kupanua bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara kwa mapesa mengi, mabilioni, trilioni 1.2, fedha ni zenu. Tunapoamua kujenga barabara za Dar es Salaam kwa zaidi ya trilioni 1.2, kila mitaa ukienda Sinza barabara, ukienda wapi, mpaka barabara za vichochoroni zikawa zimebaki tu za Ubungo kwa sababu hatukuombwa. Walikosa mtu wa kuwaombea kwamba tunaomba barabara hii, wakati wenzao wakigawana kwenye miradi hawapo. Kufanya kosa si kosa, lakini kurudia kosa. Na mimi nawashukuru sana wananchi wa Ubungo, majimbo yote mawili, Ubungo na Kimamba, kwa kufanya mabadiliko makubwa. Matokeo yake mtayaona. Ninawaambia ndugu zangu, matokeo mtayaona. Kwa sababu katika miaka yote mitano tulitengeneza kabarabara haka kakuteremka chini kule. Nikasema hebu tuwasaidie hivi, nao wanapita pita. Kwa sababu hawajakuomba. Leo ninyi mnaomba, na mfano mmeiona hapa. Kijana mnyenyekevu, mpole. Ningekuwa na mtoto wangu wa kike ningekupa. Sifahamu kama una mali lakini ya kutoa ng'ombe.
Kwa sababu ninyi huwa mnatoaga kuku Wazaramo watani zangu. Lakini haya ndiyo mabadiliko tunayoyapata na tunayoyataka katika taifa hili. Unaingia kwenye mkoa unafurahi. Sasa hivi ukienda kila mahali ni raha tu. Ukienda Kinondoni ni raha tu. Ukienda Mbagala ni raha tu. Ukienda Ilala ni raha tu. Ukienda Kigamboni ni raha tu. Ninaambiwa kuna mradi mpaka wa umeme wa megawatts nyingi tu umekaribia kuisha. Ni kwa sababu watu wanaomba na wanaijua ilani ya uchaguzi imezungumza nini kuhusu maendeleo ya kila jimbo. Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi wenzangu, mumeeleza hapa patakuwa na mabasi 3,454 yatakayokuwa yanahudumiwa na patakuwa na magari mengine mabasi 1,000 yanalala hapa na kuegesha magari madogo madogo 280. Nina uhakika patapatikana pia mahali pa kuegeshwa hata bodaboda za wananchi wa kawaida. Kila tunapojenga mazingira ya watu wa klasi fulani, tusiwasahau watu wa klasi ya chini, kwa sababu mimi ni kiongozi wa Watanzania wote. Kama kuna hoteli za wakubwa zimejengwa pale, hoteli za mamalishe na babalishe lazima nazo ziwepo. Kama kuna maduka makubwa, wenye maduka hawa wanaotembeza kifuani au wapi, nao lazima yawepo. Kama kuna uji unanywewa kwenye hoteli huku, uji wa kwenye sufuria wa mamalishe unaopikiwa na kuni ambao ni mtamu zaidi, nao lazima uwepo. Kama kuna mananasi yanauzwa huku yamewekwa kwenye sahani za vioo, lazima mananasi yaliyokatokata na kuweka kwenye sufuria na kuna mti wa kuchomea ili kusudi yale nayo lazima yawepo. Hapo ndiyo tutakuwa tunajenga Tanzania ya Watanzania wote. Mungu ametupa Tanzania hii, ni lazima tufurahi wote. Na nilipokuwa nikitoa bilioni 50 sikusema ni za watu fulani tu. Na ndiyo maana Mheshimiwa Waziri, hili kalisimamie, kwa sababu ninafahamu sana tunapomaliza kujenga majengo, wakati wa kugawana panakuwepo saa nyingine madalali. Ninyi mnapanga huku, madalali nao wanapanga wao. Sitaki nione dalali anayewadhulumu wananchi hapo. Nataka kila mmoja faidi na matunda ya Tanzania. Ili stendi hii ya mabasi 3,400 na kitu ilete faida mpaka kwa mtu wa maisha ya chini kabisa. Ndugu zangu wananchi wa Kibamba, Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, leo ni siku ya furaha. Nina raha kweli ndugu zangu. Kwa hiyo napenda tena nichukue nafasi hii kuwapongeza. Ile ardhi ni ya watu gani? Ile ardhi heka 52 ni za nani? RC nani? Ni za nani hiyo ardhi? Wizara ya Kilimo. Ni ya Wizara?
Yes.
Mheshimiwa, ni ya Wizara ya Kilimo.
Wizara ya Kilimo. Wanaifanizia nini Wizara ya Kilimo?
Hakuna chochote zaidi hata miaka 25.
Na ukiipata wewe na watu wako, hutagawiana viwanja wewe na mke wako na rafiki yako na girlfriend wako?
Hapana mkuu, haiwezi kutokea hiyo, ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wote.
Haya, mfanye process leo na kesho, ili ardhi hiyo ndani ya siku 3 Wizara ya Kilimo wao wamehendo hati, process ya Wizara ya Ardhi ifanye shughuli zake, waje wakabidhiwe. Leo ni juma ngapi? Leo Jumatano.
Kabla ya wiki hii haijaisha, Ijumaa, wawe wamekabidhiwa hati na mheshimiwa mbunge na kamati yake na watu wake, wakabidhiwe hiyo hati waisimamie, ila mkaiendeleze kwa faida ya wananchi wanyonge. Kama mnatengeneza mahali pa kuuza mamalishe, mama ntilie, mimi sina tatizo, ili mradi ikaguse wananchi wa eneo hilo. Ndugu zangu, sipendi niwachoshe wana Dar es Salaam. Leo ndio nimeanza ziara ya Dar es Salaam. Makaribisho ni mazuri na mimi nimefurahi. Ningependa angalau kila jimbo nilitembelee, lakini nitakuwa nakuja taratibu. Yale nitakayokuwa nakwama ninarudi tena siku nyingine, kwa sababu hapa Dar es Salaam ni mtakuja, lakini nitakuja tena siku nyingine nizungumze hata na kamati ya siasa ya mkoa na za wilaya katika Dar es Salaam, ili nipate muda wa kusikiliza na kupata ushauri mzuri kutoka kwao. Ninawashukuru sana ndugu zangu sana. Leo siku yangu ninaenda kulala nikiwa salama. Ni matumaini yangu na ninyi mtakwenda kulala salama. Tulitunze hii stendi vizuri, mabasi yaendeshwe kwa raha, isiwe chanzo cha ajali. Vyombo vya ulinzi na usalama nao mkasimamie usalama, usalama wa vyombo pamoja na usalama wa raia wanaotumia stendi hii. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nimeshawapongeza. Mungu ibariki stendi hii ya hapa Dar es Salaam. Mungu abariki wote watakaotumia stendi hii. Mungu ibariki wizara pamoja na waziri wake na katibu mkuu wake na wakurugenzi wote waliosimamia ujenzi huu. Ninampongeza contractor na consultant, ikiwemo Wizara ya Ardhi, Chuo Kikuu cha Ardhi kwa usimamizi mzuri. Mungu awabariki sana na akawatunze. Asanteni sana.
Naomba wote tusimame sasa. Brass band tujiandae kupiga fanfare ya kumwaga Mheshimiwa Rais. Brass band tujiandae. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Wamachinga oye! Akina mama lishe oye! Biashara ndogo ndogo oye! Haya, fanfare brass band tujiandae. Brass band tujiandae kwa ajili ya kumtoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye amemaliza kuhutubia hapa katika hafla hii ya kufungua kituo kikuu cha mabasi Dar es Salaam ambacho kinaitwa Kituo Kikuu cha Mabasi cha Magufuli Dar es Salaam. Anasalimiana na viongozi, mtendaji mkuu wa TANROADS, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge wa Ubungo, waziri wa uwekezaji, anasalimiana na waziri wa habari na michezo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ama kwa hakika mambo yamekwenda vizuri, na anaelekea sasa kusalimiana na waheshimiwa wabunge wa Dar es Salaam pamoja na katibu wa itikadi na uenezi Mheshimiwa Humphrey Polepole na Mheshimiwa Chaurembo, Mheshimiwa Abbas Tarimba. Haya, tumshangilie kwa makofi mengi Mheshimiwa Rais wakati anaondoka, na wengine wote tuendelee kuwa watulivu. Haya, DJ unaweza kutuunganishia na mzee wa box hapo ule wimbo kama upo. Ehe. Sawa sawa. Naomba tuwe watulivu, viongozi waweze kuondoka kwa amani na usalama. DJ pandisha mzee wa box hapo. Wananchi wanataka kuburudika. DJ. Amsha, amsha DJ, amsha.
Yes sir.